Jina la Bwana libarikiwe tena. Watu wa Mungu na wasalimu tena katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Habarini za uzima, naamini kwamba mnasalimika mahali pote mlipo. Wapendwa, ninatamani sana kuongea na watumishi, ninatamani sana kuongea na watumishi. Ninatamani sana kuongea na watumishi. Na mtumishi yeyote utakayeweza kunisikiliza, utakayeweza kujikuta sifa hizi ambazo nitakazoweza kuzitaja hapa. Utakapojikuta sifa hizi ambazo nitakazozitaja mahali hapa, wewe hauna katika hizi sifa, huna sifa hizi, au huna zimoja lakini zingine huna. Mpendwa, unaalikwa kutubu na kumrejea Bwana. Unaalikwa kutubu na kumrejea Bwana. Unaalikwa kutengeneza, unaalikwa kuzikamili njia zako, unaalikwa kutafuta tena uhusiano na ushirika na Mungu. Sifa ya kwanza, kama hauko mkamilifu. Sifa ya kwanza, kama hauko mkamilifu katika njia zako, katika utumishi wako, katika matendo yako, unaalikwa kutubu. Kama wewe hautendei watu haki, wewe si mtenda haki kwa watu unaotumika nao, unaohudumu nao, kwa watu ambao unaishi nao, kwa watu ambao wanaokuzunguka kazini unakoenda, mahali kote unakoenda, wewe si mtu wa kuwatendea wengine haki. Wewe ina maana ni mzurumati, unadhulumu vya watu. Bwana Yesu atusaidie. Kama wewe si mtenda haki, unaalikwa kutubu. Kama wewe husemagi ukweli kwa moyo wako, ndani ya moyo wako unaga ukweli, unasema ukweli tu kwa mdomo, lakini moyo wenyewe unakupinga, aseme hapana, ucho unachosema si kweli. Wakati mwingine midomo yetu hii ama vinywa vyetu vinaweza vikatamka, lakini kwa ndani huko kuna ule polisi wa Mungu anatuambia aseme hapana, uko nasema bongo, sema tu kweli. Na ndiye maana maandiko yanasema kuwa kwamba tuweze kusema kweli kwa moyo wetu, sio kwa midomo, kwa moyo. Maana moyo ndio unaodhibitisha kweli itakayotoka ndani, na moyo ndio utakaokataa kweli inayotolewa kwa nje kwa mdomo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipokuwa mtu ambaye ni mkamilifu, unayezikamili njia zako. Usipokuwa mtu ambaye hutendei wengine haki, usipokuwa mtu ambaye unatamka kweli kutoka ndani ya moyo wako, wewe unaongeaga kweli tu ya kutoka kwa mdomo, sio ndani ya moyo wako. Usipokuwa mtu ambaye unapokuwa mtu ambaye unawazingizia watu, hautaki kuwaongelea watu ukweli, unazingizia watu maneno ya uongo, unaalikwa kutubu. Unapokuwa mzingiziaji tu, unapozingizia watu na unasimama madhabahuni pa Bwana na unahudumu katika shamba la Bwana, kwa vyumba vya maombi huko kuna watumishi waimbaji, kuna watumishi wanaofajia, kuna watumishi wanaohudumu madhabahuni ambao wapo wanaotusimamia, wanaotulisha neno, wanaotoa maunabii na makadhalika, huko mnajijua, mnaalikwa kutubu. Unapokuwa mzingiziaji, unapokuwa mahali uliweza kuwazingizia wenzako, uliweza kusema uongo kwa kuwazingizia wengine isiyokuwa kweli, ukasema ni kweli, mpendwa, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu mama, unaalikwa kutubu dada, unaalikwa kutubu kaka, unaalikwa kutubu baba, mama yangu, tunaalikwa kutubu ili tuweze kumrejea Bwana. Unapojikuta wewe kuwa kwamba wewe unawatendea wengine mabaya, hutaki kuwatendea wengine mema, wewe unawatendeaga wenzako mabaya tu, kazi yako ni kuwatendea wengine mabaya, unaalikwa kutubu. Mahali pote ulipotendea wale ambao unaoshirikiana nao, ulipowatendea mabaya, ulipoonekana kuwa kwazo kwa wengine, ulipowafanyia wenzako mabaya yaliyowakwaza na kuwaumiza, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu kama uliwahi kuwatendea wenzako mabaya unaoshiriki nao kazini, kwenye kazi zetu za kihuduma za kimungu, na hata kwenye kazi zetu hizo za huko za kimwili tunazozihudumu.
Maana wote ni watu na Mungu anawapenda na wanakwazika, maana wana roho na wana nyama kama sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulipoweza kutendea mtu mmoja ubaya wowote, mpendwa, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu, maana kwa ubaya uliomtendea mtu analia leo, ananungunika, anasikitika na maumivu. Mpaka leo ananungunika kwa ajili yako. Unaalikwa kwenda kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana lipate kubarikiwa. Mpendwa, unapokuwa wewe ni mtu ambaye unawasengenya sengenya wenzako walioko karibu yako, unasengenya sengenya watu, umesengenya watu ovyo, umealikwa kutubu. Umesengenya jirani zako. Unapokuwa mtu ambaye, unapokuwa kuwa wewe ni mtu ambaye uko mtu wa kugeuka geuka, ndiyo yako ni hapana na hapana yako ni ndiyo, mpendwa, unaalikwa kutubu. Unapokuwa mtu ambaye unakuwa na kauli za kubadilika badilika, leo unasema kile, kesho unasema kile, ulichokisema leo sicho ulichokisema jana, mpendwa, unaalikwa kutubu. Unapokuwa mtu ambaye unayetoa riba, ina maana unayekopesha pesa kwa ajili ya kutaka faida, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu. Unapokuwa mtu uko mtumishi wa Mungu, lakini uko hapo kwa ajili ya kupokea rushwa ofisini unakoenda huko umepokea pokea marushwa ovyo ovyo, unapokea rushwa ovyo ovyo huko huku kwenye huduma huko mtumishi wa Mungu, lakini kwenye ofisi zako za kimwili huko unapokea marushwa kwa watu. Unasema kuwa kwamba mbuzi na kuliaga mahali ilipofungwa. Mpendwa, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu. Mpendwa, unapojikuta wewe uko mtu ambaye moyo wako umejaa makwazo, moyo wako umebeba watu, moyo wako hautaki kusamea, moyo wako ni moyo ambao umejaa watu huko, kuna maneno maneno na manunguniko na masikitiko, kuna mambo nayo ya hesabu hesabu huko yanayokukwaza mpendwa, ambayo umeyahifadhi kwenye moyo. Moyo wako umechafuliwa na mambo na vitu ulivyovibeba, dhambi za siri, matendo machafu ya siri uliyoifanya, unaalikwa kutubu. Kama moyo wako umechafuka, si moyo mchafu, unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu baba, unaalikwa kutubu mama, unaalikwa kutubu mtumishi wa Mungu, unaalikwa kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe mpendwa uko mtu ambaye mikono yako ni michafu, mikono yako ilimwaga damu zisizokuwa na hatia, mikono yako ilipapasa papasa wanawake wa watu, ilipapasa papasa, uliiba vya watu, mikono yako ilitumia kuiba, uligusa mali za watu. Mpendwa, unaalikwa kutubu ili mikono yako ioshwe, mikono yako itakaswe kwa damu ya Yesu, iweze kuwa mieupe, iweze kutakata, iweze kusafikana. Maana Yesu anasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na wagonjwa watapokea afya. Yesu anasema kuwa kwamba mikono yetu itabarikiwa, kazi za mikono yetu atazibariki. Hatabariki mikono iliyo michafu ambayo inagusagusa na kupapasa wanawake wa watu na wanaume wa watu, mikono iliyo tayari kufunua masuruali ya watu, kufungua mazipu ya watu, mikono iliyo tayari kuendelea kufukua vitenge na masketi. Bwana anasema kama ulifanya mambo kama na hayo wewe mtumishi, na leo nasimama madhabahuni, na leo namtumikia Bwana, na leo najishughulisha kumtumikia Bwana, Bwana anakualika kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anaendelea kusema kuwa kwamba kama wewe nafsi yako ni nafsi inayoinuka tu kutamani tamani vitu vya dunia, vitu vya ubatili, vitu vya kupita, vitu ambavyo ni hivi vitu ambavyo tunavyoviona mpendwa, vitu vya ulimwengu ambavyo vitaharibika na kuoza, siku moja Mungu atavikunja na kuvitupa kama karatasi. Nafsi yako inainuka kwa madaraka, nafsi yako inainuka kutaka heshima, nafsi yako inainuka kwa ajili ya kutaka pesa na mali za dunia hii. Mpendwa, Yesu anasema kuwa kwamba uweze kutubu. Kama nafsi yako imeinuka mpendwa, ukaweza kuifanya kazi ya Mungu, ukatumia jina la Mungu kuwa nafasi ya wewe kujipatia pesa na kukongoa mali, ukaitumia Biblia kuwa mtaji wako ili uweze kujikongolea mali na pesa. Yesu anasema unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu wewe wa nafsi yako iliyoweza kuinuka, ukaweza kuitumikia tumbu yako, ukaweza kulitaja jina la Bwana bure kwa ajili ya kulitumikia tumbu lako. Mpendwa, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Neno la Mungu linasema kuwa kwamba wewe ambaye unayependa kileo na kilevi, neno la Mungu linasema kuwa kwamba unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu wewe mlevi unayeweza kujalalishia na kusema kuwa kwamba Paulo aliweza kumwambia Timotheo akunywe. Unajalalishia kusema kuwa kwamba mbona Paulo alimwambia Timotheo akunywe. Swali linakuja, wewe ndio Timotheo. Na swali linakuja, wewe una matatizo gani ndani ya tumbo lako? Paulo aliweza kumwambia Timotheo anywe kwa ajili ya tatizo alilonalo. Wewe una tatizo gani? Na Paulo aliweza kumwambia Timotheo hakunywe kiasi kidogo, lakini wewe unakunywa kingi, unakunywa mavere na mavere, unakunywa machupa na machupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura yake ile ambayo ni ya 3 mstari wake ambao ni wa kwanza na ule wake wa 3. Tusome neno la Mungu. Maneno ya Mungu yanasema hivi: na malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizi roho saba za Mungu na zile nyota saba na zile nyota saba pointi na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Haya ndiyo Bwana asemayo, wewe ambaye huyatimizi haya, wewe ambaye matendo yako yameoza. Anasema unajiona watu wanapokuona wanakushabikia na kukushangilia, wanakupigia vigeregere, wanakutapa na kukusifu, wanasema kweli huyu ni mtumishi, wanasema kweli huyu ni nabii, huyu ni mtume, huyu ni bishop, huyu ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, huyu ni mwimbaji. Mpendwa, neno la Mungu linasema watu wanakuona kuwa kwamba una jina lililo hai, lakini umekufa mbele za Bwana. Lakini wewe ni mzoga mbele za Bwana, wewe ni maiti. Mungu anakuona kuwa unakufa, wewe si mzima. Mungu anaona wewe ni maiti. Mungu anakuona unakufa hata kama una jina la hai. Watu wanakutapa na kukusifu, watu wanakushabikia na kukupigia mikono, watu wamejaa na kukushangilia, kweli una watu wengi, lakini mbingu zinakuona unakufa. Mpendwa, nikwambie kuwa kwamba watu wanaweza wakakushabikia, lakini hayo makofi na huo ushabiki wa watu hautazifungua mbingu. Hapo ambapo watu wanapokushabikia na kukupigia mikono na kusema kweli wewe ndo wa ajabu, mpendwa, usipotengeneza na kutubu, mbingu hazitakupa kibali. Hayo makofi hayatakuingiza mbingu. Hayo makofi wanayokupigia, hivyo vigelegele wanavyovishangilia hapo, havitazifungua mbingu ili uweze kuingia. Lakini kitakachoweza kuzifungua mbingu ni uhusiano wako wewe na Mungu, sio uhusiano uliokuwa nao wewe na watu, sio ushirika uliokuwa nao wewe na hao mashabiki wako wanaokushabikia. Lakini kitakachokusaidia ni kile ambacho ulichosimama nacho mbele za Mungu, ni kile ambacho ulichotembea nacho nyakati ulipokuwa bado uko mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbinguni hakuna wazifa wa mchungaji huko, uchungaji ni hapa. Mbinguni hakuna wazifa wa mwinjilisti, uinjilisti ni hapa. Mbinguni hakuna wazifa wa unabii, unabii ni hapa. Mbinguni hakuna wazifa wa walimu, walimu ni hapa. Mbinguni hakuna wazifa wa uchungaji. Kila kitu ni hapa chini ya jua. Tuko kwenye kazi na kutengeneza na kutembea kadiri na bosi wetu. Kitakachozifungua mbingu na kutufanya tuingie mbingu ni matendo mema tuliyoyaishi, ni kutembea katika kanuni za mwenye mbingu, ni kutembea katika sheria za mwenye mbingu, ni kutembea kadiri jinsi mwenye mbingu anavyotaka. Haitakuwa wewe mgeni uje kwangu kaniambie kuwa kwamba jinsi wewe mgeni unavyotaka kuishi ndivyo mimi utakuja kunibadilishia na mimi niishi kadiri jinsi wewe unavyotaka. Wewe mgeni hautatoka huko kisha uje uniambie kuwa kwamba unataka mimi nile hiki, unataka mimi nitembee hivi, unataka mimi nivae hivi. Sio wewe utakaye niongoza, lakini ni mimi mwenye nyumba ambaye nitakaye kuongoza. Watu wengi, watumishi wengi wanataka kumuongoza Mungu na wanataka waingie mbingu. Hawataki Mungu awaongoze, lakini wanataka wao wamuongoze Mungu na waseme kuwa kwamba mbingu ni ya kwao na mbingu wataingia. Hawajui kuwa kwamba Mbingu ni mbingu za Bwana. Mahali pa Bwana ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo hakuna kunyanzi wala mawaa, ni mahali ambapo hapana uchafu, ni mahali paliposafikana, na walio safi ndio watakaoweza kumuona Bwana, sio hao mashabiki. Sizo hizo sifa na hizo heshima ulizonazo hazitazifanya mbingu zifunguke, lakini mbingu zitafunguka kadiri na mahusiano yako na ushirika wako ulioweza kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kanisa ya Sardi, leo ninasimama kama wakili wa Bwana kwa kanisa zote zilizoko duniani, kwa watu wote wanaomtumikia Mungu. Ninasimama na kukwambia kuwa kwamba Bwana anasema leo usipoweza kutubu na kutengeneza, Bwana anasema kuwa kwamba watu wanakuona uko hai, lakini mbele zake wewe ni maiti, lakini mbele zake wewe umekufa, lakini mbele zake wewe ni mzoga, lakini mbele zake wewe ni mufu. Anakuona umekufa katikati ya wale wengine waliokufa zamani, na wewe unakufa hata kama unaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wake ule ambao ni wa pili unasema hivi. Mstari wa pili unasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie. Anasema tuwe wenye kukesha, tukayaimarishe yale ambayo tunayaona hayako sawa mbele zetu, yale ambayo hayako sawa mbele za Bwana, yale ambayo hayako sawa mbele za Bwana, uhusiano wetu ambao tunaona uko sawa na Bwana. Bwana anasema tuimarishe yale ambayo tunayoyaona kuwa kwamba hapa hapana, ninataka kumuongoza Mungu kuliko Mungu kuniongoza. Anasema kuwa kwamba tuyaimarishe tukatubu, ili kwa sababu anaona kuwa kwamba matendo yetu sio makamilifu mbele zake. Hatujakamilika mbele zake, sisi hatujakamilika mbele zake. Watu wanatushabikia na kutuona tumekamilika mbele zao, lakini mbele za mbingu hatujakamilika. Anatuambia tuwe wenye kukesha, tukeshee matendo yetu, tujioji, tujipigie hesabu, tujiulize, tujipime, ni wapi tumekosea, ni wapi tumemwacha Bwana, ni wapi ambapo hatutembei kadiri na mapenzi ya Mungu, ni wapi ambapo tunapomtumikia Mungu kwa sisi wenyewe kujiongoza badala ya Mungu kutuongoza. Mungu atusaidie, tuimarishe matendo yetu, maana anaona hakuna kitu, matendo yetu si makamilifu mbele zake. Mungu atusaidie. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, Mungu atusaidie. Neno la Mungu linaendelea kusema katika mstari wake ule wa tatu, anasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayo kuja kwako. Anatuambia na kusema kuwa kwamba, wapendwa, Mungu anatusihi na kutuambia kuwa kwamba tusipotubu, Mungu anatuambia kuwa kwamba tusipoweza kukumbuka na kurudi vile jinsi tulivyoweza kupokea, vile jinsi tulivyoweza kuanza, vile jinsi tulivyoanza na yeye. Wapendwa, wapendwa, watu wengi wanafika mahali wanaanza kulewa kama jinsi walevi wanavyoanza kulewa. Mlevi anapoanza kunywa kidogo kidogo, anaanzaga kidogo, anajisikia yuko vizuri, lakini kadiri jinsi anavyoendelea kunywa ndivyo anavyoendelea kujisikia kulewa. Anaanza kujisikia nguvu zinaanza kumpotea na anajikuta anaanza kufanya mambo ovyo ovyo yasiokuwa tena halali ya kumchekesha na kumdharaulisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo jinsi na sisi tunavyokuwa. Tunafika mahali tunaanza vizuri jinsi tulivyopokea, Tunasimama kabisa katika hofu na oga wa Mungu. Lakini kadiri Mungu anavyotuinua, kadiri jinsi Mungu anavyoweza kututukuza, kadiri vile jinsi Mungu anavyotutukuza katika huduma yake, na ndivyo tunavyoendelea kulewa utukufu wa Mungu, na ndivyo tunavyoendelea kulewa na kutaka kumtawala Mungu na kufanya yale tunayoyataka kuliko sisi kuyafanya Mungu anayoyataka. Tunaanza kuyafanya yale ambayo sisi tunayoyataka. Tunaanza kumuongoza Mungu, tunaanza kumwambia Mungu, hapana, hapa wewe hukufanya vizuri, ni lazima nitembee hivi, ni lazima niende hivi, ni lazima nipite hivi, ni lazima nifanye hivi. Mungu, wewe Mungu ulikosea huku juu. Tunaanza kumsahisha Mungu, tunaanza kumkorije Mungu, tunaanza kumwambia Mungu hapana, ni hivi. Mungu atusaidie sana. Anasema kuwa kwamba tukumbuke tulivyoshika, tusiweze kulewa madaraka, tusiweze kulewa madaraka tulionayo, tusiweze kulewa imani tulionayo, tusiweze kulewa wokovu tulionayo, tusiweze kulewa huduma ambayo Mungu ametupa, tusilewe karama ambazo Mungu alitupa, zisiweze kutulewesha na kutufanya kuwa kwamba tutoke pa nafasi petu na tuanze sasa kuenenda mahali pengine. Mpendwa, watu wengi wamelewa sana na madaraka. Watu wengi wamelewa na madaraka. Watu wengi wanabakilia kwa sifa na heshima walizonazo. Watu wengi wanabakilia mahali ambapo watu wanapowatukuza na kuona jinsi huduma inavyopanuka na kuwa kubwa, watu wanasema sasa hapa ni mwisho, nimefika, hakuna mwingine awezaye kusema, hakuna mwingine awezaye kuniambia neno lolote, mimi tayari nimemaliza na mimi tayari nimekamilika. Watu wengine hawataki tena kuambiwa habari za kutubu. Wameona wao tayari wamekuwa wakamilifu na wameenea na wamekamilika, na hakuna mtu yeyote tena hawezaye kuwaambia neno lolote. Wanaona kuwa wao wamekuwa tu watakatifu na wameenea. Lakini mpendwa, ngoja nikuambie neno la Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wake ule wa 30 na ule wa 31. Matendo ya Mitume sura yake ya 17 mstari wake wa 30 na 31 na 31, neno la Mungu linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali kutubu. Watu wanaokaa madhabahuni, wale wanaojiona wana majina makubwa sana na wana sifa kubwa sana, wana watu wanaowashangilia na kuwapigia mikono, wana watu wanaowabebea mabegi yao, wana watu wanaowaeskoti, wanawaona wao, wanajiona wao wanakuwa wa Yesu, wanajiona wao ni wakamilifu, wanajiona wao hakuna tena mtu mwingine ambaye awezaye kuwaambia neno lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafika mahali wanaanza kufanya sasa wanavyovitaka, lakini Yesu anasema, anaalika watu wa kila mahali kutubu. Anaalika bishop kutubu. Hajali na hiyo heshima yako ambayo umejipa wewe mwenyewe, hajali nayo, hajali na hiyo heshima. Anaalika mitume wote kutubu, anaalika manabii wote kutubu, anaalika wachungaji wote kutubu, anaalika walimu wote wa neno la Mungu kutubu, anaalika wainjilisti wote kutubu, anaalika waombezi wote kutubu, anaalika waimbaji wote kutubu, anaalika waumini wote kutubu. Wakati wengine viongozi wa makanisa mnabaki tu kuwamakia watu walioko chini, mko tayari hata kuwatenga na kuwasimamisha, lakini nyie mnafanya dhambi za siri, lakini nyie mna dhambi za siri ambazo mnazozikalia, mna tabia za siri mnazozifanya, mna dhambi za siri ambazo mnazikalia kwenye mioyo yenu, kwa sababu watu hawawaoni, kwa sababu nyie mnasimama madhabahuni, kwa sababu nyie ndiyo viongozi na wasimamizi, mnabaki kuwatenga watu wa chini, mnawaonea watu wa chini, mnawasimamisha watu wa chini katika huduma zao, lakini nyie watu wa juu mnajiweka pahali pa Yesu, na dhambi za siri mnazo. Angalieni, mnaweza mkasema hakuna anayewaona, lakini ziko mbingu zinazoona. Mnaweza mkasema hakuna anayewajua, lakini ziko mbingu zinazowajua. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Methali sura ya 20 mstari wake wa 27, neno la Mungu linasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu inayopeleleza maisha yake. Hata ulifanya kwa siri, mbingu zilikuona. Kama wanadamu wana kamera, kama wanadamu wana satellite Mbinguni, jua kwamba kuko mbingu pia ambazo ziko na satellite, ambazo ziko zinatufilme, ambazo ziko zinatukamere, ambazo ziko zinatufuatilia kote tunakoenda. Na ni pumzi ya Mungu ambayo inakupa jeuri ya kuzini, inakupa jeuri ya kwenda kuzini, inakupa jeuri ya kufanya dhambi za siri. Hii pumzi ya Mungu ndiyo inayopeleka ripoti mbele za Bwana. Unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu, unaalikwa kutubu pamoja na wazifa ulionao, pamoja na elimu yako, pamoja na masomo yako, pamoja na makofi wanayokupigia, pamoja na watu wanaokuzunguka, pamoja na heshima wanayokupa. Unaalikwa kutubu, maana mbele za Mungu wewe ni mdudu na takataka. Mbele za Mungu wewe ni mfu. Mbele za Mungu wewe ni maiti. Mbele za Mungu wewe ni matope, wewe ni mavumbi, wewe ni udongo, wewe ni mzoga, wewe ni mfu, wewe ni mivunyu, wewe ni mtu uliyekufa. Unaalikwa kutubu. Unaalikwa kutubu. Cheo ulichonacho hakitakufikisha mahali. Elimu ulionayo haitakufikisha mahali. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa kila mahali wanaalikwa kutubu. Kuanza kiongozi mpaka mtu wa chini unaalikwa kutubu. Kuanza msomi na yule ambaye hakusoma unaalikwa kutubu. Tunaalikwa kutubu. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuziacha njia zetu. Kutubu ni kutubia yale yote tuliyoyatenda na kumwambia Mungu, nilikuwa ninaangalia huku, sasa ninaangalia huku mbele, sitarudia tena huku, lakini ninasonga na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaambiwa, vua viato vyako, mahali hapa ni mahali patakatifu. Vua viato ulivyovaa, vua, umevaa dhambi, vua unanuka, vua kuna mauchafu uliyoyabeba, vua mbele za Bwana. Kila kitu lazima uvue. Vua uzinzi, vua ulevi, vua chuki, vua fitina, vua mabaya, masengenyo, matetano, vua, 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 vua unafiki, vua, vua ukorofi ulionao, vua, vua ubaguzi ulionao, vua, vua kila ulichokivaa, ni lazima ukivue. Sifa ulionayo haitakufikisha mahali. Hakuna cheti cha masomo kitakachoweza kuifungua mbingu. Mbingu haitafunguka juu ya teolojia ulioisoma. Ulipata madigrii na madigrii, ni kweli. Ulisoma kabisa, ukakuwa mpaka doktora, ukakuwa mpaka daktari muteolojia, ni kweli, lakini haitafungua. Kitaoza na cheti chako kitabakia hapo. Hicho kimwili chako kitaoza na hicho cheti chako kitabakia pale, cheti kitabakia pale na kimwili chako kitaoza, na kinafsi yako siku moja kitaweza kuteketea na kuunguzwa, na kinafsi chako siku moja kitaweza kukataliwa. Pamoja na elimu kubwa uliyoisoma, usipoweza kukubali kutubu, ujue kuwa kwamba pamoja na elimu yako yote, mbingu zitakukataa siku moja, mbingu zitakukana hazikujui, mbingu zitakutupa katika lile shimo liwakalo moto na kibiriti. Siku moja mbingu zitakutenga na kukuweka mkono wa kushoto wa Bwana, na wale walio wa Bwana hata kama hawajasoma watakaa katika mkono wa kulia wa Bwana, ambao huko ambako Bwana atatenga kondoo na mbuzi, mbuzi mkono wake wa kushoto na kondoo mkono wake wa kulia. Wewe utakuwa naye, utakuwa upande wa kulia, utakuwa upande wa kushoto. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kujioji, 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 ni wakati wa kujioji. Watu wengi wanafikiria kuwa kwamba wanapokufa na kuzikwa, wanapofanyiwa zile ibada za wafu, wanapoweza kufanyiwa zile ibada za wafu, wanapoweza kuimbiwa sana, wanapoweza kutolewa zile ushuhuda, kana kwamba Mungu atatetemeka na kuogopa, kana kwamba wataweza kuzitishia mbingu, mbingu zitetemeke, kusema kuwa kwamba tazama jinsi mtu huyu anavyomsifu, tazama jinsi mtu huyu anavyomtolea ushuhuda, kana kwamba mbingu zitaogopa na kufunguka na kuachia milango yake wazi. Ninakwambia hutapita usipotubu, hutapita. Hutapita usipotubu, hutapita. Hata mimi ambaye ninayekuhubiria leo nisipotubu na kutengeneza, sintapita, sintapita katika ule mlango, sintapita katika ile bariere, sintapita katika ile bariere ambayo Bwana Yesu aliweza kunionyesha. Hutapita katika ile bariere, hautapita katika ule mlango, hutapita katika ile geti ambayo Kristo alinionyesha, hutapita.
Na mimi sitapita. Mungu atusaidie sana. Watu wa kila mahali wanaalikwa kutubu na kutengeneza. Anatuambia katika kitabu kile cha Waebrania, usikiapo sauti hii usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Heshima ambayo watu wanayokupa isikufanye ukatia jeuri na ukasema kuwa kwamba siwezi nikatubu. Mpendwa, wale watu hautaenda nao mahali, wale watu hawatakupeleka nafasi. Watu ni wa mahali hapa hapa tu, hapa hapa ndo tunabaki, ndo tunaachana. Kama kila mmoja alivyozaliwa kwa siku yake, na ndivyo tunavyoenda. Kama kila mmoja alivyokuja mwenyewe, na ndivyo tutakavyoweza kusimama mbele za Bwana, kila mmoja kibinafsi, kila mmoja peke yake. Hakuna mwingine atakayeweza kumshindikiza mwingine. Kila mmoja atasimama. Paulo anatuambia kila mmoja atasimama mbele za Bwana na kuzitoa ripoti zake mwenyewe. Kitabu kile cha Warumi mstari wa 10, sura ya 10 mstari wake ule wa 14. Kila mmoja atasimama mbele za Bwana peke yake, peke yake, kila mmoja atasimama. Mungu atusaidie sana. Neno linaendelea kusema, mstari wake wa 31 unasema, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki. Haleluya! Nampenda Yesu sana. Daudi aliweza kumjua akasema kuwa kwamba ujulikane wewe utowapo hukumu kwa haki, ujulikane wewe unayetoa hukumu kwa haki. Anatuambia hapa atawahukumu walimwengu kwa haki, hatamuonea mtu hataonea mtu yeyote, hataonea mtu, hataonea mtu, hataonea mtu hata mmoja, bali atahukumu kwa haki. Kila mmoja atahukumiwa kwa haki. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ameiweka siku ambayo atahukumu kila mwanadamu kwa haki, atahukumu kwa haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaendelea kusema, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Huyu ni Yesu ambaye anayesemekana hapa. Mungu tayari amekwisha kutuhakikishia, amemweka Yesu ambaye ndiye atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Ni yeye ambaye atakayewahukumu wale wenye haki na wale wenye dhambi. Ameweka mtu ambaye yuko rasmi, ni Yesu Kristo atakayetoa hukumu kwa haki kwa walimwengu wote, waliokuwa wasomi na wale ambao hawakusoma, matajiri na maskini, warefu na wafupi, wanene na wembamba, weusi na wazungu, atahukumu kwa haki pasipo kuonea mtu. Unaalikwa kutubu mpendwa. Unapoisikia sauti hii, Mungu akupe neema ya kutubu. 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 Usiangalie sifa ulionayo, usiangalie cheo ulichonacho, usiangalie elimu ulionayo, usiangalie watu walioko nyuma yako, usiangalie watu wanaokuzunguka, usiangalie ni jinsi gani watu wanavyokuheshimu, lakini angalia mbingu zinataka nini kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya nafsi yako. Yesu mwenyewe anatuambia itatufailia nini tutakapoweza kupata ulimwengu wote, lakini nafsi yetu ipotee milele. Itakusaidia nini watu wakupigie mikono, watu wakushangilie, watu wakusifu, watu wakuinamie, watu wakuone wa ajabu, watu wakutape, watu wakuzunguke, watu wakufuate nyuma, lakini nafsi yako ipotee milele? Hakuna ambacho kitakachoweza kukusaidia, maana haya yote ni ya dunia. Hatukuja na kitu na tutarudi na kitu. Ayubu alisema hatutarudi na kitu, tulikuja bure na tutarudi bure, lakini nafsi yetu itapeleka ripoti ya matendo yetu tuliyoyaishi hapa duniani. Nafsi inamrudia Mungu. Mwili utaoza, lakini nafsi humrudia yeye aliyeiumba. Na hiyo ndiyo itakayoweza kupeleka ripoti ya matendo yetu tuliyoyatenda katika mwili. Nafsi yetu itaweza kwenda kuripoti mbele za Mungu. Mungu akubariki. Neema ya Bwana iweze kutufunika. Shalom. Asante. Naamini Roho Mtakatifu atakujalia, atakusaidia, atakuneemisha, ataweza kukufunulia yale ambayo yanayokusumbua, yale yanayokushinda. Roho Mtakatifu mwenyewe Apate kukufunulia, apate kukuongoza, apate kukuneemisha, apate kukuhakikishia, ili uweze kutengeneza na kutembea katika njia ya Bwana. Mungu akubariki, neema ya Bwana ipate kukufunika. Tumezoea mafundisho ya kubarikiwa, lakini sisi wengine hatujaitwa kwa mafundisho hayo. Tumeitwa kurudisha watu kwa Yesu. Sio kurudisha watu katika dunia, bali ni kurudisha watu kuwa kwamba pamoja tutabarikiwa duniani, pamoja tutapata vitu vya dunia, pamoja tutakuwa na vingi vya dunia, lakini pia tujue kuwa kwamba tutaviacha hapa duniani, lakini tutarudi na yale tuliyoweza kuyatenda pia hapa duniani. Mungu akubariki. Shalom.